Unaangalia Juu Media.
Sisi kama jumuiya ya Zanzibar Outreach Program na wenzetu kitengo cha masikio, pua na koo cha hospitali ya Mnazi Mmoja tunajiunga na wenzetu waliopo duniani katika kuadhimisha siku ya usikivu duniani. Kauli mbiu inasema badilisha mtazamo. Kwa kizungu wanasema change the mindset. Tunaobadilisha vipi? Tusichukulie kuwa kuumwa na masikio ni jambo la kawaida. Bibi alikuwa na tatizo, mtoto akapata na mjukuu akipata, ikawa jambo la kawaida. Kwa hivyo haya maradhi namba moja ya kutoka usaha yanatibika. Namba mbili pia uziwi duniani kwa wenzetu si maradhi tena. Kwa hivyo sisi kama taasisi ZOP na kitengo cha hospitali ya Mnazi Mmoja tuko mbioni na sisi tufikie lengo hilo ya kuwa maradhi ya uziwi si matatizo tena. Vipi na kwa si matatizo tena? Mtoto anajulikana, anapimwa mapema usikivu wake. Akijulikana ana tatizo la usikivu, anavalishwa vile visaidizi vya masikio, alafu analetwa hapa skuli, anasaidiwa namna ya kuongea. Ikifika kuanza darasa la kwanza, huyu mtoto anaweza kwenda skuli za kawaida. Alhamdulillah ni kuwa tayari wapo watoto waliomaliza skuli hii ambao wameanza skuli za kawaida, kwa sababu wazee wao walikuwa tayari kuwa maradhi ya uziwi si ulemavu tena, kuwa maradhi ya kutoka usaha sikioni si ulemavu tena. Kwa hivyo hii ndio kauli mbiu ambayo tunakuombeni waandishi wa habari na nyie mtusambazie huko mtakakozungumza na watu, kwa sababu na sisi tuende pamoja na watu wengine. Jambo jingine la kujivunia ni kuwa sisi kama taasisi pamoja na kitengo cha hospitali ya Mnazi Mmoja sasa hivi alhamdulillah tunajulikana huko WHO. Hizi karatasi zao zote wanazozileta huwa sisi tunazifanyia translation, tunatafsiri kwa Kiswahili. Wao wanatengeneza zile za Kizungu. Halafu sisi kama taasisi na kitengo cha hospitali ya Mnazi Mmoja ndio tuliochukuliwa kuwa tunaweza tukatoa Kiswahili fasaha. Hilo jambo la kujisifia sana. Kwa hivyo personally niwashukuru wenzetu kina Dr. Mwana, Dr. Mwanana ndio very active wao kwenye kutranslate. Kwa hivyo kwanza inaikuza Zanzibar, lakini pia kile kinachoandikwa kwenye ile posta Mswahili yoyote hatohitaji kutafsiriwa. Imagine hii ingekuwa katafsiri mtu wa Kenya, maana mwanzo alikuwa anatafsiri watu wa Kenya kabla sisi hatujajiunga nao hawa WHO kwenye mambo ya usikivu. Mie mwenyewe sifahamu kwa kusudia nini daktari, lakini kwa sababu kile Kiswahili sicho, mie mwenyewe nilikuwa napata shida. Kwa hivyo alhamdulillah wakafahamu kwa Kiswahili kipo kimezaliwa Zanzibar. Kwa hivyo Mswahili yote anayejifundisha itakuwa rahisi kufahamu Kiswahili tukitafsiri. Sisi tunakuwa very busy wakati wanajitayarisha haya mambo ya kutafsiri tafsiri, lakini alhamdulillah wenzetu wanajitahidi. Kwa hivyo tunaweza kuzalisha, kufanya translation na alhamdulillah tunaweza kutumia. Sisi madaktari wa masikio tunasema ikiwa sikio huligusi hutoumwa na sikio. Kwa hivyo maradhi yote ya masikio yanasababishwa na sisi wenyewe. Mungu alivyoipaka nta ya sikio kaipaka kama ikuta hizi plaster hii. Ukitia vile vipamba vyako, ile plasta nyingine unaiangusha. Ikiangusha katikati, yeye kaumbwa na fungus, wanapata kuota pale, unakuja muwasho. Kuja muwasho unatia tena, unaangusha tena, wale wanapata kuuma. Kwa hivyo huo muwasho wenyewe ambao kila mtu atakwambia nawasha nitafanya nini? Kauanzisha yeye, ndio tunavyosema Dr. Khalid. Hapo sawa eh? Alafu bahati mbaya ile nta ile plasta inaanguka hapa katikati. Ile kile ikipata maji pia inavimba. Kwa hivyo grupu ya pili watakaokuja watakuwa wao hawaumwi na sikio, lakini anakuja hasikii sasa. Kwa sababu sauti haifiki kwenye ngoma ya sikio. Sababu nani? Yeye plasta kaitoa kaiangusha katikati, nta kaitoa kwenye kuta kaiangusha katikati. Kwa hivyo kila akikoga inavimba inavimba mpaka. Na grupu ya tatu ambao bado tunawaona wale, mtu kaitia kijiti kika mkono kateleza au mwanae akapita akaitoboa ngoma sikio. Kwa hivyo kikawaida sisi madaktari wa masikio tunasema hasa kwa watu wazima, Maradhi ya masikio yanasababishwa na sisi wenyewe, na adui yetu mkubwa kabisa vipamba vile. Kwa hivyo kisitiwe kitu chochote. Wanaotia vitunguu thomu wanatia chakula mule, mna wadudu wanaishi. Kitunguu thomu sote tunajua ni chakula, kwa hivyo inakuwa ni mbolea wale wadudu kuota. Ile infection sasa tunajaribu kuitibu, kumbe huku na huku kuna mbolea, ndio hao wanaishia tena baadaye. Mungu atujalie wasipate, usikivu unapotea. Kwa hivyo ile muhimu sana sana. Kwa hivyo ndio maana target yetu kubwa ikawa skuli. Na alhamdulillah skuli tulizotembelea nyingi watoto wako very active, wanauliza maswala, kuwauliza sisi maswala wanajibu. Mpaka sasa hivi watoto zaidi ya wanafunzi zaidi ya 900 washapata education. 1750 wameshapata health education. Na bado tuna skuli mbili leo tunazitembelea, moja leo na skuli mbili kesho. Lakini haishii hapo, na wafanyakazi pia. Dr. Haldi hapa hatujalisema, hizi kelele hizi pia ni adui wetu mkubwa sana sisi kama madaktari wa masikio. Kwa sababu Mungu alivyoliumba sikio tunavyosema lilikuwa halitaki kupata sauti kubwa. Ndio maana akajitengeneza ngoma, sauti kwa kubwa kidogo inaifukuza ile. Ndio maana linacheza lile ngoma sikio. Sasa sisi tunavaa ma earphone, tunavaa ma headphone, tunaenda kwenye hizo rusha roho kila siku. Wewe upo kule kwenye rusha roho, kama haijapigwa kwa sauti kubwa hujasikia, au madisco, chansi ya sikio lako kuharibika inakuwa kubwa. Kwa hivyo tuwashukuru wenzetu wa Z Print. Najua mambo ya Z Print yao pia wana mashine, wana print. Kwa hivyo wamekubali na wao tukawape education kuhusu vipi sauti inaweza kuathiri nini usikivu. Sisi kama taasisi tumeshafanya uchunguzi katika hoteli kubwa kabisa hapa Zanzibar, hatutaki kutaja majina. Tukawakuta wale ndugu zetu wanaofanya huva, wanaosafisha kwa mahuva, wengi wao usikivu umeshaharibika. Kwa sababu yeye ndo maisha yake yale kila siku, yanaona kawaida, au sio? Kila siku, kumbe ile nini usikivu unaenda chini, unaenda chini. Sio kuwa asifanye kazi, afanye kazi, lakini afanye kazi kiusalama. Na kiusalama ni vipi? Wanatakiwa wakati ile huva naliwasha na sikioni kwako umevaa vitu vya kuzuia sauti kufika sikioni tu. Kwa hivyo kazi unafanya pale, huva unasafisha bila ya kuathiri usikivu wako. Basi tungeomba sana serikali vipamba vya masikio vipigwe marufuku. Tungeomba sana vipamba vya masikio vipigwe marufuku kwa sababu havina faida. Kama hivyo tumesema watu wazima hamna anayeumwa na sikio ikiwa hachezei vile vile bwana. Kwa hivyo vinaleta madhara. Hiyo namba moja. Namba mbili tumesema pia sikioni kuna wadudu wanaishi na wanaoumwa wengi wao manake wamejichuna kwenye sikio. Kwa hivyo inaleta madhara gani? Inawezekana damu imeingia kwenye kile kipamba. Sasa imagine damu yako wewe ambayo unaumwa na sikio, umechukua kile ukakitupa, alafu mtoto akenda akakichezea akakitia mdomoni. Kwa hivyo sisi kama culture yetu ya sasa ya dini ya Kiislamu, kwanza kufanya uchafu kama huo hairuhusiwi. Sisi tunatakiwa kitu chochote kichafu tukiweke sehemu ili umtunze mwenzio asije akapata maradhi kutokana na wewe. Kwa hivyo tunawasihi kwa hivi vipamba visinunuliwe. Huo ndio kauli mbiu yetu. Na wafanyabiashara mtusaidie, msivilete. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Tunakuombeni sana msivilete hivi vipamba, kwa sababu ndio kama hivyo nilivyosema, inazaa tu, mbali ya yeye mwenyewe kuumwa, kumbe bado havisimamiwi uzuri, vinasababisha na watoto pia kupata shida. Kwa hivyo sote tushirikiane kwa pamoja. Na hapo imenikumbusha jambo la mwisho kwa wazazi, ni kuwa mtoto yoyote au mtu yoyote anayeumwa na sikio, first aid ya mwanzo ni kuzuia maji kuingia sikio, kwa sababu maji inakuwa kama mbolea. Akiwa ameanza kupata infection yoyote, fungus au bakteria, yakiingia na maji mengi, ile mbolea wanazidi kuzaliana. Basi first aid yako, mbali na kumpa dawa ya maumivu, uhakikishe maji hayaingii sikioni. Okay. Kwa upande huo, wazazi tunaomba hivi vitu vya machemical tusiwape watoto au tuwapunguzie sana. Watu wazima kijiti, watoto mafua ndio wanaishia sikioni. Na chanzo cha mafua sasa hivi wengi wetu tunasema ni hivi vitu vya rangi vinavyouzwa madukani, haya masukari haya na vitu vya viwandani.
Inatakiwa tupunguze sana kuwapa watoto wetu, kwa sababu pia inaleta madhara kwenye masikio.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.